Baba daima zidi kung'ara. Sema we kwa juhudi zako, sema we kwa juhudi zako, sema we kwa juhudi zako.
Tupo hapa na jeshi la JKU. Tupo na Kamanda Haji, daktari hapa, mkuu wa utawala, kwa niaba ya kamanda mkuu wa JKU, na mimi nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sote wawili kilichotuleta hapa ni lengo moja tu la makabidhiano ya majengo haya ambayo yalikusudiwa yawe ni ya wajasiriamali wadogo wadogo kwenye mambo ya car wash na kwenye mambo ya welding na kwenye mambo ya biashara nyingine ndogo ndogo ambazo itaonekana hapa zinafaa. Lakini zaidi ili eneo lilikuwa kwa ajili ya yale mambo ya uchomaji chomaji. Watu wanaotengeneza madirisha yale, watu wa aluminium na magari, hapa ndo lilikuwa eneo lao. Kwa hivyo tumechukua muda kidogo hatujakabidhiana haya majengo katika wilaya ya Mjini, ingawa baadhi ya majengo ambayo yamejengwa tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kwa mfano pale Karakana ambapo palijengwa eneo maalum la watu ambao takriban sasa hivi tuna takriban mwezi wa 4 watu wanaendelea kufanya shughuli zao. Kwa hivyo makabidhiano haya hayakuzuia wananchi kuendelea na shughuli zao. Lakini kwa nature ya mazingira ya hapa tulikuwa tuna mambo tunaendelea kujadiliana, kwa sababu ardhi ya hapa inahitaji mambo mengine, inajaa maji na vitu vingine kidogo ambavyo tunahitaji tufanye marekebisho. Lakini kwa sasa majengo yote yamekamilika, na haya baadhi ya mambo ambayo mnayaona hapa, mainjinia wa mkoa na mainjinia wa JKU wataendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kurekebisha zile kasoro mbili tatu ambazo kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba zitakuwa zinapaswa kurekebishwa. Mambo mengine ambayo hayakuwemo ndani ya mkataba lakini yanapaswa kuwekwa, hayo tutaendelea kujadiliana na wenzetu, na ikionekana kwamba kuna busara ya kufanya hivyo tutafanya hivyo. Hapa mnapoona kuna baadhi ya mambo haya kama ya umeme na ceiling hayakuwemo kwenye mkataba wa asili, lakini tunajadiliana na wenzetu kuona namna gani tutaweza kuyaingiza ili nayo kuyakamilisha kama tulivyokusudia. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuko tayari kupokea majengo haya, na lengo la kuyapokea majengo haya ni kuwa tayari sasa tuwakabidhi wananchi kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo kiutaratibu mkoa unapaswa kupokea kutoka kwa JKU, na kwa sababu mikataba yake yote ya ujenzi hii iliingiwa na mkoa, sio wilaya. Sisi wilaya na manispaa ni beneficiaries tu, lakini ndio maana nikasema kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tupo hapa kupokea haya majengo, na kama mlivyosikia ndugu wananchi na wapiganaji wote, ni kwamba tayari tumeshatoa matangazo kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya wananchi wanaotaka kufanya kazi maeneo haya kuleta maombi yao ili tuendelee na utaratibu wa kuyatumia kama yalivyokusudiwa. Jambo la msingi ambalo sisi tunaweza kulisema ni kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa ubunifu wake na maono yake ya kutenga fedha hizi kwa ajili ya kuwawekea wajasiriamali mazingira mazuri ya kufanya kazi zao. Haya majengo hayapo wilaya ya Mjini peke yake, yapo katika wilaya zote za Zanzibar. Lakini kwetu sisi wilaya ya Mjini tuliamua fedha zetu sisi bilioni 1 zilizotengwa tuzitumie kwa ajili ya kuwajengea mazingira mazuri wafanyabiashara wa mawelding, mambo ya maaluminium, masuala haya ya mambo haya ya vijana wanaofanya kazi hizi za moto, pamoja na watu ambao wanajihusisha na biashara za mbao. Ndio maana tumejenga haya mabanda hapa na tumejenga mengine yako Karakana Chumbuni kwa madhumuni hayo. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba BOQ yetu inaonyesha ziko fedha kidogo zimebaki ambazo tumeshaziwekea utaratibu wa kujenga eneo jengine kwa ajili ya wafanyabiashara wengine. Kwa hivyo bado tunaendelea na mazungumzo na wenzetu ili tuone kama hilo litawezekana lifanyike mapema iwezekanavyo. Tulikuwa tunasubiri makabidhiano haya yamalizike ili tufunge hesabu ya pamoja, alafu tuone kilichobaki na hatua nyingine itakayoendelea. Kwa hivyo nichukue nafasi hii pia kumpongeza kamanda mkuu wa jeshi hili la JKU kwa kazi kubwa anayoifanya Zanzibar nzima ya kuhakikisha kwamba miradi yote anayokabidhiwa na serikali anaitendea haki na kuitekeleza vile inavyopaswa. Si kazi nyepesi. Tunafahamu kwamba sasa hivi wana majukumu mengi, wana majengo mengi. Kama hapa sisi mjini tumewapa eneo hili, tumewapa eneo la Chumbuni, tumewapa maeneo mbalimbali ya kama sasa hivi tuko nao mkataba wanafanya ujenzi wa soko la dharura la watu wa Mombasa. Lakini tuna maeneo kama yale ya ujenzi wa viwanja vya Matumbaku wanavyo wao pia, au sivyo? Kwa hiyo tuna maeneo mengi ambayo wamepewa na bado wanaendelea kuitendea haki serikali yetu na kutendea haki majengo ambayo wanapewa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kumpongeza kiongozi mkuu wa jeshi hili kwa kazi kubwa anayoifanya kila siku, licha ya kazi zake za kiulinzi, lakini pia kazi za miradi ya kimaendeleo ambayo serikali inakuwa inamkabidhi. Kwetu sisi wilaya ya Mjini tunashukuru kupata majengo haya na tunatoa wito kwa wananchi wayatumie, na maelekezo yetu majengo haya yatatumiwa na kila mtu. Kila ambaye atataka kuja kufanya kazi hapa ataruhusiwa kuja kufanya kazi hapa. Na leo tulikuwa tuna mazungumzo pia na wananchi wa hapa ili kuwaambia kwamba tayari tumefika na tunataka tufanye kazi katika eneo hili. Kwa hivyo vipaumbele pia vitatoka kwa wale ambao wapo katika maeneo ya karibu haya. Lakini baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi pia kumpongeza mkurugenzi wetu wa manispaa kwa kazi kubwa naye anayoifanya. Hii haya majukumu sasa tunamtusha mwenyewe, kwa sababu haya mambo ya wajasiriamali, masoko na nini yote yeye ndo dhamana. Sisi tukimaliza kuyapokea tunayashusha kwake. Kwa hivyo nikupongezeni wapiganaji kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na tumshukuru sana pia Mheshimiwa Waziri wetu, tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Brother Idrisa Kitwana Mustafa. Siku zote anatusimamia vizuri katika mkoa na mambo mengi anayoyatoa maelekezo sisi wasaidizi wake tunayasimamia kuhakikisha kwamba yanakwenda kama alivyoelekeza. Baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kupokea, na kama tutaenda katika moja kati ya banda lolote kama kwa ukaguzi, basi sisi tuko tayari.
Na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametuwezesha na akatukusanya hapa kwa lengo la kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nianze kwa kutoa shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ametuamini. Nasema ametuamini kwa sababu maono haya ya kujenga vituo vya wajasiriamali yalitoka kwake, Na ni yeye ambaye alitaka na vikosi vya ulinzi wakati huu wa amani vishiriki katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo miongoni mwao JKU ikapewa jukumu la kujenga vituo vya wajasiriamali mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na mkoa wa Kusini Pemba. Takriban wilaya zote ambazo tumekabidhiwa tushakabidhi majengo hayo, na leo hii ni zamu yako kwa wilaya ya Mjini. Kwa hiyo kazi hii tuliyokabidhiwa sisi tumeifanya kwa umahiri mkubwa kwa ushirikiano wa mainjinia wetu pamoja na injinia wa mkoa. Nashukuru kwamba alikuwa karibu na anapita muda wote kuangalia maendeleo ya ujenzi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba sisi tuko tayari kupokea kazi nyingine ambazo mtahisi hizi JKU wanaweza kuzifanya, tutazipokea na kuzifanya kama ambavyo tunaendelea na maeneo mengine. Nafikiri umepita eneo la Mwanakwerekwe ambako ulitupa kazi ya kujenga majengo yale ya kufikia kwa ajili ya wafanyabiashara wa soko la Mombasa, na sasa hivi kazi iko hatua za mwisho kumalizia. Kwa hiyo tukirudia hapa niseme kwamba niungane na wewe kwamba katika kazi yote ya ujenzi lazima kunakuwa kuna mapungufu ambayo huyaoni, yani mengine huyaoni mpaka uhamie. Sasa JKU iko tayari, mara wajasiriamali wakihamia hapa, yale mapungufu yote ambayo watayaona basi msichoke kuyaleta kwetu, tutakuja kurekebisha. Na yale mambo ambayo hayakuwemo kwenye BOQ, basi kama ulivyosema mainjinia wetu watakaa waangalie busara gani itumike ili majengo haya yaendelee kuboreshwa, yawe na ubora ule ambao Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alikuwa anautarajia. Basi mimi leo nisiseme sana, nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukubali kupokea majengo haya kwa ajili ya hatua nyingine zinazofuata. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tutakabidhiwa funguo hizi kama ishara ya kukabidhiana.